Wakati mwingine tunaamua kukaa kimya, si kwamba hatuwezi kujibu au hatuwezi kuongea, lakini Mungu aliye ndani yetu anatucontrol na kutupa moyo wa uvumilivu na ukimya ili tuweze kupitia hayo tunayoweza kupitia. Tunaumia moyoni wakati mwingine wanapotusema mabaya, wanapotusingizia mambo ambayo hatujayafanya, na hali ya kuwa wao wenyewe wanajua kabisa kwamba hatujayafanya. Tunakaa kimya, si kwamba hatuwezi kupigana, tunayo mikono, na si kwamba hatuwezi kuwashtaki, tunajua mashtaka wapi yanapelekwa, lakini tunakaa kimya kwa sababu tunajua sisi ni wakombozi wa familia zetu. Hatuko duniani kufanya mashindano na watu waliofanikiwa, lakini sisi tunaamini tupo katika reli ya kufanikiwa, na tunafanikiwa kwa ajili ya kuzipambania familia zetu, jamii zetu na watu wetu, ili siku moja tukae juu ya mlima na familia zetu tukifurahi na wakiyafurahia matunda ya maisha yetu.